Ni kweli bado unaendelea na hivi vitendo hadi sasa hivi au?
Ah, ujue ndo kama nilivyokuambia, siri ya Mungu, kuna maandiko yanasema kwamba siri ya Mungu hakuna mwanadamu anaijua, wala malaika wala shetani. Siri ya Mungu anajua Mungu tu. Kwa hiyo mimi kukiri mimi nimeacha ushoga, anajua Mungu na mimi. Kwa hiyo sasa mwingine akinijaji kutokana na muonekano, mimi namshangaa kwa sababu ndani ya moyo wangu najua jinsi gani. Ndio maana unaambiwa pepo amtokapo mtu anarudi tena. Akirudi angalie muonekano ulivyovaa jinsi ulivyo, anaangalia moyo wako, ndani yako, je, yuko Yesu au umemwingiza kinafiki imetoka? Ndio akiona umemwingiza kinafiki imetoka ndani ya moyo wako, anarudi kuchukua wenzake saba. Anakuja akajipanga na wenzake saba, wakija Yesu akasema kwamba wakija wa saba wanakuwa wabaya zaidi na yule mtu anakuwa katika hatari zaidi. Kwa hiyo mimi hapa ukiniangalia kwenye muonekano utaniangalia, lakini ndani yangu mimi najua niko na Yesu aliyo hai. Yeah.
Kwa Nabii Tito tena sio shoga kabisa kama wanavyosema.
Yamina. Yaani mimi nimekuwa mpya, nimekuwa kiumbe mpya. Ndio maana unajua niliwaambia watu fulani kwamba kitu kimoja cha wanaona kama cha ajabu kwamba Yesu Kristo mimi naamini ni Mungu. Si unaona mimi natembea hapa usiku na mchana, mimi natembea kumsifu Yesu Kristo ni Mungu, na nimeandika andiko hili Tito 2:11 10, Tito 2 mstari wa 11 mpaka 12 15 na Yohana 1:1 mpaka 5. Kwa hiyo nimeandika hivi kwa sababu nimeona uokovu wangu ulivyopatikana katika nguvu za Yesu Kristo. Ndio maana namsifu Yesu ni Mungu. Hakuna mtu anamsifu Yesu Mungu anatembea kwenye watu wa kila aina. Yaani anaona kama aibu fulani, lakini mimi sina aibu. Kama nilivyojitoa jambo dogo kusema mimi shoga, kwa hiyo sina aibu kumsifu Yesu. Kwa hiyo huyu Yesu alinifanyia hili jambo. Kwanza Yesu anaponya vipofu, anaponya walemavu, viziwi wanasikia. Lakini mimi cha kushangaza watu mwambia bwana nimeacha ushoga, nimekiri nimeacha. Nachoshangaa Yesu amenitendea mambo ya ajabu, hata Malinda amerudi. Watu wanashangaa. Mtu mwingine anakuambia, Malinda hawezi kurudi, ni sijui Malinda atarudi vipi? Kwambia Malinda kitu gani kama vipofu wanaona, viwete wanatembea, eh? Malinda kitu gani? Alifufuliwa Lazaro, alikuwa kaoza. Au kama si Malinda. Kwa hiyo pale ndo yani ile ndo jinsia gani nawapata, yani mashoga ndo jinsi gani nawapata jinsi ya kuzungumza nao. Alafu nikiona ni
Haleluya, haleluya. Kuna huyu nabii anayejiita Nabii Tito. Anajiita nabii lakini mimi namuita shetani kutoka kuzimu. Shetani, pepo mchafu. Pepo mchafu ni shetani. Mlaniwa, mlaniwa, mlaniwa. Nabii gani alikuwa kama wewe? Nabii gani? Nabii gani aliyekuwa anavaa hereni? Kama sio ni ushetani, kama sio ni maajenti wa shetani na ni mashetani kutoka kuzimu. Mmekuja ili kupotosha jamii. Hivyo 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 kweli, hivyo hivyo umeacha ushoga wewe, hivyo hivyo ulivyo, unalitaja jina la Mungu. Sisi kama walinzi, mimi kama mlinzi wa ufalme wa Mungu na kuita shetani, shetani. Huna hata haya, huoni haya, huoni haya, huoni haya. Haya, wewe ukijiita nabii au ukijiita mwanaume na mwanamke ajiite nani? Biblia imepinga vitu hivyo. Mwanamke ndiye anayetakiwa ajipambe. Wewe unajipamba kama nani? Unatoboa masikio, masikio, unapaka vya kupaka. I say, wewe ni shetani kabisa kabisa. Mungu anaangalia moyo, anaangalia moyo. Na huo mwili ni wa nani? Kama anaangalia moyo, usingeuacha mwili basi utembee moyo peke yake. Hilo ni hekalu la Mungu. Hapo unalichafua hekalu la Mungu. Ewe shetani, kwa jina la Yesu ushindwe na ulegee. Toka. Nakwambia siku si nyingi, usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako kwa kufurahisha jamii ama kwa kutafuta kiki. Hapana, hapana. Huo ni ushetani na umetumwa. Unayejiita Nabii Tito, kitendo unachokifanya, umevaa hereni, unasema Mungu anaangalia moyo, wakati hilo ni hekalu la Mungu. Unalichafua hekalu la Mungu. Wewe hujaacha ushoga, bado ni shoga. Shoga, kwa sababu viashiria vya ushoga vyote unavyo, vyote unavyo. Mimi nakuita shetani na wewe ni shoga kabisa. Wewe ni shoga, haujaacha ushoga. Acheni kutafuta.